Habari, karibu sana. Hii ni Shayia TV. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza email au barua pepe. Twende pamoja, tega sikio lako vizuri ili uweze kujua elimu hii jinsi ya kutengeneza barua pepe au email address. Kitu cha kwanza kabisa, utaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya faili linaloitwa Gmail. Bila shaka hapo kwenye simu yako kuna faili inaitwa Gmail au email. Baada ya hapa kuna vimistari vitatu vimekaa upande wa kushoto, bila shaka kuna viona. Utakliki sehemu hii. Kumbuka hii ndio njia rahisi kabisa ya kutengeneza email address au barua pepe. Utakliki sehemu hiyo au utabonyeza. Baada ya kufanya hivi, kuna kimshale kimeelekea chini kama kipembe tatu. Utakliki sehemu hiyo nilionyoshea huo mshale. Baada ya hapa, kuna sehemu imeandikwa add account. Utakliki sehemu hii au utabonyeza sehemu iliyoandikwa add account. Baada ya hapa, kuna sehemu imeandikwa Google. Utakliki sehemu iliyoandikwa Google. Sehemu hii iliyokuja, kama simu yako ina password utaandika password zako. Kama haina password itafungua moja kwa moja. Utasubiri ifungue sehemu hii. Baada ya kufungua sehemu hii, basi kuna sehemu imeandikwa create account. Utakliki sehemu hii au utabonyeza sehemu hii. Baada ya hapa kuna sehemu imeandikwa for my personal use. Kama unatumia, maana yake hapa tunatengeneza email ya kwako.
sio ya kampuni wale ya mtu mwingine, ni ya kwako binafsi. Utaandika hapa, utakliki for my personal use. Kumbuka kuwa makini, kuwa makini, fuatilia jinsi mimi ninavyofanya, usikosee kosee. Kuna sehemu iliyoandikwa first name, utaandika jina lako. Sehemu hii hapa utaandika jina lako, alafu sehemu iliyoandikwa last name utaandika jina lingine. Unaweza ukaandika jina lako moja tu hapo, unaweza kuandika jina la ukoo pia hapo, au sio? Ukishamaliza hapo, ukishamaliza kuandika jina, itakuja sehemu ya kuchagua email unayohitaji. Baada ya hapo, utaiklik hiyo sehemu ya email. Utajaza na taarifa zako, tarehe ya kuzaliwa kama kawaida. Yaani ukishaandika hapo jina, kinachofuata ni kuandika tarehe ya kuzaliwa. Utaweka tarehe yako ya kuzaliwa. Baada ya tarehe ya kuzaliwa, basi utakuwa umeshamaliza utakuwa umeshakamilisha kutengeneza email yako. Ni process chache sana, nimeelekeza kwa urahisi sana. Hapa ni mfano nilikuwa nakuonyesha, ni njia rahisi hii ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza email yako au barua pepe yako. Basi bila shaka umenielewa. Kumbuka ulivyofika hapa tulipofika, sehemu ya juu hapo utaandika jina lako. Baada ya hapo uta click sehemu hii hapa iliyoandikwa next. Ukishamaliza kuandika majina hapo utaandika next, utaklik sehemu ya chini ya simu yako ambayo unaiona hapo, sehemu ya blue ambayo iko chini ya simu yako hapo, utaklik next, au kama unatumia PC sehemu iliyoandikwa next utaklik hiyo sehemu ya next. Baada ya hapo utajaza taarifa zingine, taarifa kama za tarehe kuzaliwa. Ukishamaliza tarehe kuzaliwa, mwaka na mwezi, baada ya hapo utakuwa utakliki sehemu ya kutengeneza akaunti yako ambayo ni ya email address au barua pepe. Mpaka hapo bila shaka tayari utakuwa umeshafanikisha kutengeneza email yako au barua pepe. Barua pepe unaweza ukaitumia kwenye sehemu tofauti tofauti. Maana barua pepe huwa tunaitumia hata kuweka kwenye simu mpya, au sio? Unaweza ukaitumia kwenye mambo mengi, hata kuwasiliana na rafiki na ndugu na jamaa zako. Email inatumika fresh tu, au barua pepe unaweza ukaitumika kwenye kazi zako nyingi. Bila shaka umenielewa. Leo sina mengi sana, nakutakia siku njema. Karibu sana Shayia TV.